Michael anasema lazima nikubali, lazima nikubali kuruhusu maisha mengine yaendelee. Mama mkubwa ananitia moyo sana, ananifariji sana. Anasema kwa sababu bado tupo pamoja, endelea kujitia nguvu, usikumbuke yale yaliyopita. Sawa, lazima nipambane. Nilikuwa na shughuli zangu ambazo nilikuwa nazifanya za hapa na pale, vibarua vya hapa na pale, lakini toka mdogo wangu alipoanza kuumwa, vitu vingi sana niliweza kustop, kwa sababu muda mwingi nilikuwa nikitafuta fedha kwa namna ambavyo nilikueleza ya kuomba na kutafuta misaada kwa watu mbalimbali. Kwa shughuli nyingi nilizokuwa nafanya nikawa nimesimama. Nataka nitafute kitu ambacho naweza nikafanya. Michael anasema katika mihangaiko mingi, kufikiri kwingi alikofikiri na kiasi kidogo cha fedha alichopata, anasema basi niliona ni vyema nianze kuuza mayai ya kuchemsha. Ni biashara ambayo haihitaji mtaji mkubwa, inahitaji mtaji mdogo tu. Basi niliweza kutafuta watu wa kuweza kunielekeza ambao wanafanya shughuli hiyo, nami nilianza kuchemsha mayai na kuanza kubeba katika kitrei na kuanza kuuza katika stendi ya hapa Dodoma Jamatini. Nilitembea humo, nilitembea maeneo ya Nkuhungu, nilitembea sehemu ambazo zina watu wengi, kwenye masoko, kwenye vituo vya mabasi, ili mradi kupata mteja aweze kununua. Hakuna biashara isiyokuwa na changamoto. Kwa siku za mwanzo ilikuwa ni changamoto, lakini kadri siku zilivyozidi kusogea mbele, nilianza kuona mwanga na nikaendelea kufanya biashara hii ya uuzaji wa mayai ya kuchemsha. Siku moja nikiwa nipo katika harakati zangu za biashara yangu ya kuuza mayai, kuna basi ambalo lilikuwa limetoka Dar es Salaam. Kwa hiyo wale wateja wanaposhuka, basi unajaribu kuweza kupromo biashara yako, mayai ya moto, mayai ya moto, mazuri ya kupendeza, mayai, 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 kama ambavyo ukipita unakuta vijana wengine wanafanya pia kwenye maeneo ya stand. Kuna mimi nikawa nafanya hivyo pindi gari inapokuja na wateja wanashuka, au pindi gari inaposimama na watu wanashuka, basi una promo biashara yako, angalau unaweza ukapata wawili watatu wanaweza wakanunua. Wakati mwingine hakuna anayenunua, lakini si haba, tunafanya hivyo mara nyingi, unaweza ukapata mteja hapo. Michael anasema basi katika watu ambao waliweza kushuka katika hili basi, kuna msichana mmoja aliweza kushuka katika hili basi na alikuja moja kwa moja akitaka mayai, na akaniambia ya moto kweli? Nikamwambia ya moto, mayai yako vizuri kabisa na utayapenda sana. Akaniambia asante, haya na mimi naomba. Aliweza kununua mayai mawili, nikamfungia katika gazeti, nikamwekea pia na chumvi pembeni, na akanipa pesa yangu. Tuliagana nami kuendelea kutafuta wateja wengine. Na nakumbuka siku zikasogea, ikapita kama wiki mbili hivi, nikiwa nipo hapa stendi Jamatini. Siku nyingine niliweza kukutana na yule msichana ambaye alikuwa ni mteja, na yeye ndio aliweza kunikumbusha, umenikumbuka, nilinunua siku zile mayai kwako, ni kweli alikuwa ya moto, sijui ulibahatisha, ulikuwa umetoka kuyachemsha. Nikamwambia mimi mayai yangu muda wote ni ya moto, na ndio maana wateja wangu wanapenda kununua mayai yangu. Akasema basi nipe mengine. Basi nikaweza kumpa mayai, lakini ya safari aliniambia nimpe matatu. Nikampa matatu, nikamfungia, nikamwekea na chumvi. Akaniambia waga unakuwa hapa mara zote? Nikamwambia ndiyo, mara nyingi niko hapa stendi Jamatini, ndio kituo changu mama kabisa cha kazi. Akasema sawa. Na mimi nikamuuliza, wewe ni mwenyeji hapa au tu ni msafiri? Akaniambia mimi, yani sijui nisemaje, ni mwenyeji huku lakini naishi Dar es Salaam. Huku huwa nakuja mara nyingi kuja kumwona mama yangu. Nikaambia aha, vizuri. Kwa sababu nilikuwa nipo katika shughuli zangu za biashara, basi niliachana na huyo msichana na kwenda kutafuta wateja wengine. Na Michael anasema basi hii biashara niliendelea kuifanya kwa ajili ya kupata chochote. Nakumbuka ilipita miezi kadhaa. Siku moja nikiwa hapa hapa stendi Jamatini, wakati nikiendelea kutafuta wateja kama ilivyo desturi yangu, niliweza kumuona tena yule dada. Safari hii sasa namkumbuka vyema, maana tayari nimeshaonana naye safari mbili. Alishuka na yeye akanikumbuka, akasema wakati nipo kwenye basi nakaribia hapa, nikasema sitamkuta yule kaka na mayai yake mazuri. Basi nikajikuta nikitabasamu, nikamwambia nilikwambia mimi hapa ndiko mahali pangu. Akasema ni kweli. Haya basi nipe mayai. Kweli niliweza kumpa mayai na akaniambia nataka nimchukulie na mamangu pia. Nikamwambia sawa, haya, hata kama unaenda huko Mchuka haya, kama unaenda Mpwapwa Kondoa, yanafika bado ya moto. Basi nakumbuka akatabasamu kweli, aliweza kuniungisha mayai 6. Nilifurahi sana. Akaniambia sawa. Nikamwambia sasa unaenda tena kumsalimia mamako? Akaniambia mamangu bwana ana matatizo kidogo ya kiafya, japo sio sana, lakini hii inanifanya niwe nakuja mara kwa mara. Nikaambia mpe pole bwana, mpe pole sana. Akasema asante. Hapo hatukuwa tunajuana majina zaidi ya biashara ambayo nilikuwa nikimuuzia mayai. Basi mimi niliendelea na biashara kama kawaida, lakini nakumbuka zikapita kama siku 4, yule mdada tena aliweza kurudi. Sasa anaenda Dar es Salaam, na alinikuta hapa hapa stendi ya Mateni Dodoma. Akaniambia, jamani, kwa nini na bahati ya kukutana na wewe? Na mimi nikasema labda damu yangu mimi na ya kwako zinaendana. Hata mimi nashangaa, yani ina maana kila safari yako lazima tuonane. Na wakati kuna muda mimi waga natoka naenda sehemu nyingine kutafuta wateja, lakini kila ukija lazima unikute niko hapa, sijui hata inakuwaje. Nikamwambia unasafiri? Akasema narudi kwenye kaya yangu. Basi nakumbuka siku hiyo tuliweza kuzungumza angalau kwa marefu zaidi. Akaniuliza unaitwa nani? Nikamwambia mimi naitwa Michael. Na mimi nikamuuliza wewe unaitwa nani? Akaniambia anaitwa Pendo. Nikamwambia Upendo au Pendo? Akaniambia vyovyote, ukiniita Upendo sawa, ukiniita Pendo sawa. Nikamwambia sawa, nimefurahi tumefahamiana hata kwa majina, sio nikikuona tu dada, we dada, angalau hata naweza nikaita sasa Pendo. Hiyo imekaa vizuri. Akasema sawa. Akasema una simu? Nikamwambia hapana, mimi sina simu. Akasema sawa basi usijali, mimi ninayo simu. Unajua mwanzo wa kufahamiana ndio mwanzo pia wa kupeana mawazo, mwanzo wa kupata fursa mpya, unajua na sisi kama vijana. Nikaambia ni kweli. Akaniambia sasa mimi nitakupa namba yangu. Hii namba yangu mimi ni ya mkononi, kwa hiyo ni rahisi kuweza kunipata. Wewe kwa mfano kama ukawa na kibanda labda cha simu maalum ambacho wanapigisha simu, ukawa unapiga, tunaongea, tunaweza tukashauriana mawili matatu kuhusu mambo ya biashara, kwa sababu hata mimi kule Dar es Salaam nafanya biashara. Naweza nikakushauri pia biashara kule inayotoka unaweza ukajaribu huku. Ndio mwanzo wa kufahamiana ndugu yangu. Nikaambia asante. Akoya aliweza kuniandikia namba yake. Nikaambia ise dada Pendo nakushukuru sana. Asante sana. Basi nakumbuka hakuacha kuniungisha mayai, aliniungisha mayai, nikaambia yani nashukuru sana. Na hapo aliweza kupanda katika gari na kuondoka. Mimi niliendelea na majukumu yangu na maisha yangu kama kawaida, lakini nakumbuka siku moja tu nikakumbuka, da, yule mdada aliniambia vitu pengine naweza nikapuuzia, anaweza akanishauri kitu, wenzetu wako Dar es Salaam huko mahali kwenye fursa nyingi. Nakumbuka siku nilienda kwenye kibanda cha simu na kuweza kumpigia simu, na akapokea yeye mwenyewe, akaniambia mambo Michael, nikaambia poa, mzima nini, tukapiga stori za hapa na pale za Dar es Salaam. Akaniambia nzuri, akaniambia hivi umewahi kufika Dar? Nikaambia kusema kweli kabisa, mpenzi wa Mungu, sijawahi. Akasema haiwezekani, hujawahi kufika Dar es Salaam? Nikaambia sijawahi bwana, ila usinicheke. Akasema siwezi kukucheka, lakini ni sehemu nzuri sana Dar es Salaam. Aliweza kuniambia huyu Upendo. Akaniambia Dar es Salaam ni sehemu yenye fursa nyingi. Akaniambia unajua mimi nafanya nini Dar es Salaam? Kitu kikubwa ambacho nafanya mimi ni biashara ya mboga. Mimi nauza mboga. Ninaamka asubuhi na kwenda kuchukua mboga ambazo wakulima wanakuwa wameshaziandaa. Ninachukua na kuanza kuzitembeza. Lakini kwa sababu Dar es Salaam ni sehemu yenye watu wengi, ni sehemu ambayo fursa yake ipo kubwa sana. Kwa unakuta nikitembea mitaa kadhaa na kuwa nimeshamaliza kuuza mboga. Narudi nyumbani na majukumu mengine waga nayafanya ya kutengeneza kama vitafunwa na vitu vidogo vidogo, angalau karanga za kuweza kunipa chochote. Basi hiyo imeniwezesha mimi, nimepanga na naendesha maisha yangu na namsaidia pia mama yangu, na nimekuwa nikiishi hivyo. Nikamwambia we, akasema ni tofauti sana na miji mingine ambayo haina wingi wa watu, lakini Dar es Salaam ni mahali ambako kuna mjumuiko wa watu wengi, watu wa dini tofauti, watu wa makabila tofauti. Kwa hiyo mtu akiwa ananunua kitu aseme nikanunue kwa mtu wa kabila langu. Mtu ananunua kitu chochote ili mradi kimemvutia na amependezwa nacho. Kwa Kwa hiyo mtu anaweza akanunua mboga kwa mtu yoyote ili mradi amevutiwa na mboga. Ndio kitu ambacho mimi napenda zaidi kukaa katika jiji la Dar es Salaam. Nikamwambia kweli? Akaniambia kabisa. Kwa mfano kama wewe unafanya biashara ya mayai, ungekuwa unafanya Dar es Salaam, yani uko stand kwa mfano ya Ubungo, na unabidia kuzunguka kama nilivyokuona, ina maana kwa siku pengine ungekuwa unauza tray kadhaa, sio kama tray moja au mbili kwa siku ambazo unauza huko Dodoma. Huku ungeuza zaidi ya hapo, kwa sababu watu ni wengi sana na hununua kitu bila kuwa na sababu zaidi ya uhitaji wake tu. Nikaambia isee, basi huko ina maana ni kuzuri sana. Akaniambia karibu, sasa siku moja uje uone tu fursa zilizopo. Nikaambia isee, siku moja Mungu akinipa neema nikakanyaga huko, najua nitaona fursa nyingi sana. Basi tulizungumza hayo, akaniambia unanicheki nicheki bwana. Nikaambia sawa, wala usijali.
Ripoti ya leo ubaoni.
Niliendelea na maisha. Kiukweli biashara ya kuuza mayai kwamba itakubadilishia maisha ni kitu ambacho ni changamoto. Yaani zaidi tunapata hela ya kuendeleza mtaji, zaidi tunapata hela ya kula na mahitaji madogo madogo, lakini si ya kuweka akiba kufanya kitu kingine kikubwa. Kuna changamoto sana hapo. Lakini kwa sababu ilikuwa inanifaa kwa mahitaji hayo niliyoyataja, niliendelea kufanya. Nikiwa nipo na washikaji zangu katika kijiwe, tunazungumza mengi. Nakumbuka siku moja niliweza kuwagusia washikaji. Kuna dada ameniambia Dar es Salaam ni jiji lenye fursa sana. Katika kuzungumza, kuna mmoja yeye alishawahi kuishi Dar es Salaam. Akaniambia ni kweli, Dar es Salaam ni jiji lenye fursa. Dar es Salaam, yani kama sisi tunavyofanya hivi bidii hivi, tungekuwa tushatoka. Na ndio maana kila mmoja anatamani kwenda katika jiji la Dar es Salaam kwa fursa zilizopo, yani watu ni nyomi. Kwa hiyo katika yale mazungumzo akili yangu pia ikasema kuna uwezekano wa kuweza kufanikiwa mimi siku moja nitakapoenda kukanyaga katika jiji la Dar es Salaam. Akili zinaniambia hivyo. Basi nilipowaza hivyo, nilienda kumpigia tena yule dada angalau tuzungumze naye mawili matatu. Vipi Dar es Salaam huko mnasemaje? Asi tunaendelea vizuri. Nikamuuliza Dodoma unakuja lini? Akasema sasa mama anaendelea vizuri, ni mahitaji tu ya dawa ambazo nimekuwa tu nikimtumia, lakini sasa anaendelea vizuri, hana shida yoyote, na kama hana shida yoyote basi mimi waga napunguza safari za kuja huko. Nikaambia ah, vizuri, mimi nipo bwana, bado tunazidi kupambana, nilimueleza. Akaniambia Michael, siku moja njoo Dar es Salaam. Nakumbuka nikacheka, nikaambia bwana Pendo, mimi unavyonitamanisha kuhusu Dar es Salaam kwamba kuna fursa kuna nini natamani, lakini unavyoniona mimi sina ndugu yoyote huko Dar es Salaam, hata kufika nafikia wapi? Mimi mwenyewe ndio maisha yangu hivi ya kujipambania hivi, yani sina mwanga. Nakumbuka udada akaniambia, Michael, usiseme huna ndugu hivi, kwa mfano ndo tumeonana, ndo ndugu unaanzia hapo, urafiki unaanzia hapo. Nikamwambia ni kweli, lakini mimi sipendi kuwa mzigo kwa mtu. Akaniambia hapana, kwa kijana kama wewe ambaye unatafuta, mtu hawezi akakuona mzigo. Na huyu dada akaniambia hata mimi katika kuja Dar es Salaam sio kwamba nilikuja tu, kuna mtu alinipa mwongozo nikaja nikaangalia ninaweza nikafanya, kwa sababu sina elimu, nikaona lazima nitumie akili pamoja na nguvu zangu mwenyewe. Kwa ndo nikaona fursa ya hii biashara kuanza kufanya, nikaweza kupanga chumba changu, nikaweza kuanza maisha yangu. Ndicho kitu alichoniambia. Nikamwambia aisee, hongera sana, na waza mengi, lakini nishukuru sana kwa ofa yako, na mimi niseme ninatamani na shauku sana ya kufika huko, ila nahitaji kujipanga, angalau niandae pesa yoyote angalau iweze kunisaidia nikija huko, angalau nisiwe mzigo. Akasema bila shaka ni vizuri mtu kujipanga. Poa poa. Michael anasema basi mimi nilizidi kuwasiliana na huyu dada na akinipa hope, akiniambia Dar es Salaam ni sehemu ya kuja kujifunza kitu, kama kweli unatamani kufanikiwa, akizidi kunitamanisha uzuri wa jiji la Dar es Salaam. Nakumbuka niliweza kumwambia mama mkubwa, nikaambia mama mkubwa, bwana, mimi nina mtu nilikutana naye anaishi Dar es Salaam, tumekuwa tukizungumza naye sana kuhusu mambo ya maisha, ananieleza kila siku kuhusiana na mafanikio aliyoyapata toka alipoenda kuishi Dar es Salaam. Natamani siku moja niende, na amenipa chance niende nikajifunze kitu. Lakini mama mkubwa akaniambia, unadhani kuna tofauti ya miji? Maisha ndio yale yale, asikwambie mtu. Dodoma hakuna tofauti na Dar es Salaam. Tena pengine huko maisha yakawa ni magumu na ya hovyo, bora hata hapo ulipopazoea. Unajua kona zote, wapi upate hela, ukiingia wapi mambo yatatiki, lakini huko unaenda kuanza upya kabisa na hauna ndugu. Hiyo itakuwa ni changamoto zaidi. Nikaambia, lakini mama mkubwa, kujaribu ni kitu kizuri, mimi sioni kama kuna ubaya. Tuliongea hivyo na nikaambia mama mkubwa, natafuta hela, nikipata chochote, kwa sababu sehemu ya kufikia ipo, ina maana mimi nitakuwa na nauli yangu ya kwenda na kurudi na chache kwa ajili ya mizunguko ya hapa na pale, ili kuweza kujionea nini naweza nikafanya huko. Basi mama mkubwa akaniambia sawa, unavyoona wewe. Lakini nyakati hizo mamangu mkubwa alikuwa hayuko vizuri kiafya na yeye, kwa hiyo kuna dawa zake waga na mnunulia za pressure zinamsumbua, ana kisukari pia. Hizo ni shida ambazo yuko nazo tu muda mrefu na ni dawa ambazo anaendelea kutumia, lakini kwa kipindi hiki alikuwa mdhaifu kidogo. Nakumbuka siku zilisogea nikizidi kuwasiliana na huyu dada Pendo, na mwisho wa siku tulikubaliana na nikamwambia sasa nakuja, na nikaweza kumwambia mama mkubwa, nikamwambia mama mkubwa, mimi naenda kukaa siku chache nitarejea, na kama afya yako itakuwa haiko sawa, nikamwambia nakupa namba ya huyu mwenyeji ambaye ninaenda huko, utanipigia utaniambia natarudi haraka, lakini sitakawia, tarudi mapema. Mama mkubwa akaniambia sawa. Na Michael anasema basi niliweza kuondoka kwa basi moja kwa moja mpaka Dar es Salaam. Nimefika maeneo ya Ubungo. Kweli niliweza kupokelewa na mwenyeji wangu ambaye ni huyu dada Pendo, na aliweza kunichukua moja kwa moja tukaenda mpaka anakoishi. Nilifika moja kwa moja kwa dada Pendo, mahali ambako anaishi. Aliweza kunikaribisha katika nyumba yake. Pendo anaishi katika chumba kimoja kikubwa kidogo, kina kila kitu humo ndani. Humo humo kuna kitanda, kuna ndoo, kuna jiko la kupikia, humo humo kuna kochi, kuna kabati la vyombo. Ni chumba cha namna hiyo, lugha sahihi tunasema ni geto. Alinikaribisha akiwa na furaha, nami nikafurahi sana baada ya kufika. Pendo aliweza kunipa chakula nikala, lakini pia Pendo aliweza kunipa maji nikaoga, na akaniambia jisikie uko huru. Michael anasema nikawa najiuliza sasa, mbona huyo msichana anaishi katika chumba kimoja na ameniambia nije huku hakuna shida. Je, nitalala wapi au yeye atalala wapi? Michael anasema katika kujiuliza, yani kama huyo dada alijua maswali nayojiuliza. Akaniambia, Michael, usijali unapoona mazingira haya, wewe ni mgeni wangu maalum sana. Umetoka Dodoma, umekuja Dar es Salaam kwa ajili ya kuweza kuangalia fursa na kuja kunisalimia pia. Usijali, mimi nina rafiki yangu ambaye ni jirani tu hapo, nitalala kwake na wewe utalala hapa. Nikaambia asante sana Pendo, naona kama nakusumbua sana, unanitendea wema sana. Akaniambia hata usijali, wala usijali, ondoa shaka. Kweli nakumbuka kwa mara ya kwanza Pendo aliweza kunipisha na nikalala katika kitanda chake. Nilala vizuri sana bila shida yoyote pakapambazuka asubuhi. Na Pendo aliweza kuja na kuandaa chai na tukaweza kunywa chai pamoja. Nikamwambia, vipi shughuli zako kwenye mizunguko yako? Akasema kwa sababu na mgeni nimepumzika siku mbili hizi. Nikamwambia kwa sababu yangu? Akasema ndiyo, kwa sababu yako, wewe ni mgeni maalum sana. Basi nikajikuta tu na tabasamu huku nikimwambia asante. Basi tuliweza kuzungumza mengi sana na Pendo. Akanieleza mazingira anayoishi, stori nyingi tukapiga pale, na mimi nikatamani pia kuanza kuzunguka, na akaniambia usijali, nitakupeleka kila kona unayotaka na maeneo ambayo pengine unataka kwenda ambayo umekuwa ukiyasikia kwa kipindi ambacho utakuwepo hapa, kila kitu utakuonyesha. Nikamwambia sawa. Na kweli jioni ilipofika, Pendo alienda kulala kwa hiyo rafiki yake, na mimi nilibaki nikilala pale katika kitanda chake.
Ripoti ya leo ubaoni.
Pendo hakuishia hapo.
Aliweza kunikutanisha na vijana ambao wanafanya biashara mbalimbali. Kwa mfano biashara ya mayai, yupo kijana anafanya. Niliweza kuzungumza naye, nilishangaa biashara ya mayai inavyoendeshwa katika jiji la Dar es Salaam, anavyonieleza kile anachokipata kwa siku ni kikubwa sana, tofauti na mimi kule, na tray anazoziuza kwa siku ni nyingi. Nikasema, ni wewe mwenyewe unaziuza? Akasema ndio. Akaniambia yani kuna sehemu maalum huku ukienda na ukiwa na wateja wako ambao tayari wamejua ubora wa kazi yako, basi unakuta kila kitu kinaenda sawa. Nikapendezwa sana na maelekezo haya, na Pendo akaniambia, nilikwambia biashara unayofanya huko haiwezi kufanana na biashara unayofanya Dodoma, utaona mafanikio zaidi. Na akaniambia itafika kipindi utakuwa na tray kadhaa unauza na utakuwa na kijana mwingine ambaye utamlipa naye atauza tray kadhaa. Mwisho wa siku unaweza ukata na vijana 10 wote wanakuuzia mayai, wanapata cha kwao na wewe unapata cha kwako. Inawezekana kabisa kufika level hizo. Nikamwambia aisee, asante sana. Nilimshukuru sana Pendo. Michael anasema Pendo ni msichana ambaye kwa maelezo yake hajaenda shule, lakini ukimsikia Pendo akiwa anaongea na wewe unasema hakika huyu msichana angesoma zaidi angekuwa zaidi ya hapa. Ana uelewa mpana sana, ana ushauri mzuri sana, na ni mtu wa kutia moyo pia. Mimi kantia moyo sana kunifanya mpaka nitoke Dodoma mpaka kuja hapa, na ni mwema hakika. Kwa siku hizi mbili nimekaa na uona wema wake, yuko vizuri, hana shida yoyote. Basi kwa sababu mimi nilikuwa nimekuja tu kutembea, nakumbuka niliweza kumwambia huyu dada Pendo, mimi nimekuja na nashukuru kwa kunipokea na kunipa mwongozo. Mimi naamini hii ni awamu ya kwanza, nitarejea. Akasema sasa ni sawa, utarejea Dodoma, labda kuna vitu unaviwahi sawa, lakini unaonaje hata ungeweza kujaribu kupiga raundi kadhaa za biashara, angalau hata niende kule nyumbani Dodoma na kitu. Kiukweli ushauri wa Pendo niliona ni mzuri, maana nilikuja na fedha ya kuja na ya kurudia, na mimi sasa nikienda kule ina maana nitakuwa sina chochote. Nikaona ushauri mzuri kuliko kuja kama mtalii, angalau hata nipate chochote. Nakumbuka aliweza kunikutanisha kwa mara nyingine na yule mtu ambaye anauza mayai, tukazungumza pale, tukashauriana mengi na akanipa mzigo wa mayai. Basi na mimi moja kwa moja nilianza kuzunguka na huyu kijana kwa ajili ya kuuza mayai. Michael anasema kwa siku ya kwanza biashara ilikuwa nzuri kiivo, na hata nikasema kumbe mambo hata huku magumu bwana. Lakini nakumbuka Pendo akaniambia sio Dar es Salaam, utashangaa we mwenyewe siku utakaporudi huna hata yai moja, alafu ukipita watu wanakuuliza mayai mayai na huna. Nakumbuka nilitabasamu. Niliendelea kwenda kwa ajili ya kuuza mayai. Siku ya pili ilikuwa ni siku nzuri kwa sababu niliweza kuuza mayai kasoro matatu tu kwenye kile kitrei. Nikaambia kweli bwana, hivi unajua yani sijatumia nguvu na nimeuza sehemu moja tu. Akaniambia ndivyo hivyo inavyokuwa. Basi sikuacha kumshukuru Pendo pamoja na yule kaka ambaye ndiye tulikuwa tukiongozana naye kwa ajili ya kuweza kuuza mayai. Michael anasema kwa nafasi ambayo nilipata ya kuweza kuzungumza na huyu kaka ambaye ananisaidia kunipa elimu ya kibiashara hapa katika jiji la Dar es Salaam, aliniambia mahali alikotoka. Akaniambia mimi nimetoka mbali, nimetoka Kigoma huko, nimetoka sina mwelekeo wowote, nimekuja huku kutafuta kazi za ndani, mwisho wa siku nikaishia kudhulumiwa. Lakini baadaye na wenzangu ambao na wao wametoka Kigoma, wao wamejikita kwenye mambo ya urembo rembo pamoja na kutengeneza kucha, tukazungumza, hakuna sababu ya kuendelea tena kuajiriwa katika mazingira magumu kama hayo, ni bora tutumie nguvu zetu katika kujipatia kipato. Ndio basi mimi nikajikita humo kwenye biashara ya mayai na mshukuru Mungu si haba, kuna miradi mingine pia midogo midogo nimefungua kwa kupitia biashara hii ya mayai. Michael anasema basi nilimpongeza na akanipa shauku ndani yangu kuendelea kufanya kitu. Niliendelea kuuza mayai katika jiji la Dar es Salaam na kweli niliona kuna utofauti kadri siku zilivyozidi kwenda mbele. Lakini nakumbuka niliweza kupata simu, maana nilikuwa nimempa namba ya mwenyeji wangu, yaani mama mkubwa. Mama mkubwa akaniambia sijisikii vizuri kabisa, yani naumwa, popote ulipofanya uweze kufika haraka sana.
Na Michael anasema basi mimi nikishasikia sentensi kama hiyo mama mkubwa akisema siwezi kuchelewa. Niliweza kumwaga mwenzangu ambaye ni Pendo, nikaambia Pendo, asante sana, nimekaa kwako, umenipa hifadhi, umenipa chakula, vyote ambavyo nimevihitaji umeweza kunipa. Nikaambia basi ngoja mimi niende nikakutane angalau na mama, maana hali yake anasema haiko vizuri. Aliweza kuniruhusu na akaniambia, lakini Michael, unapendezea sana kuishi Dar es Salaam. Tazama kwa siku chache hata ngozi yako imebadilika. Kwa sentensi hii nikajikuta nacheka. Basi ndipo nilipoanza safari ya kuweza kurudi zangu Dodoma. Michael anasema nilipofika katika jiji la Dodoma niliweza kukutana na mamangu mkubwa. Kweli mamangu mkubwa hayupo vizuri kiafya. Basi niliweza kumchukua mama mkubwa na kumpeleka moja kwa moja hospitali. Matatizo yake yanajulikana. Mama mkubwa ana presha, ana kisukari. Sasa hali ikawa haijatengamaa, lakini ni hali ambayo hujitokeza na upotea, hujitokeza na upotea. Kwa hiyo nikajikuta nipo jicho langu lote namwangalia mama mkubwa kwa ajili ya kumuuguza, kwa ajili ya kumtia moyo, kwa ajili ya kumfariji, kwa sababu mama mkubwa katika safari yake ya maisha hakubarikiwa kupata mtoto. Kwa hiyo mimi nipo ndo mtoto wake hapa. Mazidi kumuuguza mama mkubwa, hali yake ikatengamaa, baadaye ikaja ikarejea tena. Kwa hiyo hata mipango mingi niliyokuwa nayo ikawa inazizima kwa sababu ya kukosa nafasi, kukosa muda, kutokana na majukumu ya kumwangalia mama niliyokuwa nayo. Na Michael anasema basi ilibidi niendelee pia na shughuli zangu za kuuza mayai huku nikiendelea kumwangalia mama mkubwa. Lakini binadamu sisi tuna yetu, tunawaza mipango, tunapanga iliyo mizuri na yenye malengo makubwa, lakini wakati tunapanga hayo, Mungu naye hupanga ya kwake. Mama mkubwa amepambana sana, amepambania sana uhai wake kwa kutumia dawa kwa muda mrefu, kwa kujitahidi kufuata masharti ya chakula, kwa sababu hata pombe alikuwa anakunywa siku za nyuma aliacha kabisa. Lakini wakati unapofika yule mwenye nguvu zaidi ambaye ndio sababu ya sisi kuwepo duniani anapotaka uondoke, hakuna cha kuweza kuzuia. Na ndivyo mamangu mkubwa alivyopoteza maisha na kuweza kuniacha mimi peke yangu. Nilishasahau kuhusu maisha ya baba, nilishasahau kila kitu, nikawa nimekifukia na sitaki tena kuyakumbuka hayo. Michael anasema basi taratibu ziliweza kufanyika kama kawaida za kuweza kumpumzisha marehemu katika nyumba yake ya milele, na niliweza kufanikiwa kuweza kumpumzisha mama mkubwa, na mara zote nilimwombea apumzike kwa amani na kumshukuru kwa muda wake mwingi aliojitoa kwa ajili yangu na kuwa faraja kwangu pamoja na mdogo wangu. Nikamshukuru kwa yote ambayo amenitendea, nikimwambia Mungu asante. Haya anatueleza ndugu yetu anaitwa Michael. Michael ni Mtanzania mwenzetu. Nini hasa ambacho ndugu yetu Michael anataka kutueleza? Ni wewe msikilizaji kuendelea kufuatilia mkasa huu upate mwendelezo na kufahamu mengi zaidi. Asante kwa Airtel Tanzania, wahisani wetu ambao wametupa nafasi. Ni kuambie neno moja tu. Karibu sana katika familia kubwa ya Airtel Tanzania. Tufurahi kila siku huduma nzuri kutoka Airtel Tanzania. Airtel the smartphone network. Mpaka wakati mwingine, mimi naitwa Veronica Franki. Bye bye.
Ripoti ya leo ubaoni. TikTok.
Capital E.
Ripoti ya leo imeletwa kwako na Airtel.
Airtel 4G.